Kweli kubwa sana ambalo mmesikia, ambalo limenifanya kila, unajua nyewe watu wa media mnanitafuta kiasi hiki, ama Watanzania wanataka kujua zaidi, ni kuhusu nia ambayo nimeitangaza jana. Nia ya kuwania nafasi ya juu kabisa ya nchi yetu, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli kilichonisukuma hasa katika kuwania nafasi hii ni hamu yangu ya kutaka kuona taifa letu la Tanzania linakuwa taifa imara. Na kwangu taifa imara ni kuhusu uimara wa watu wake, kwa sababu taifa kwangu ni watu. Na kwa hiyo ndio maana hata nikaamua kwenda kusomea udaktari wa maendeleo ya binadamu, kwa sababu nataka kwa kweli niweze kusimamia hii hamu nilionayo. Na kwa hiyo niseme tu katika nia hii ambayo nimeona niwashirikishe Watanzania. Unajua tuna mchakato unaanzia kwenye chama, na tayari nimeshafuata taratibu za chama, nimepeleka barua, tunasubiri taratibu ziendelee kule, nitaarifiwa. Lakini nikasema pia kwa kuwa swala hili ama nia hii inawahusu Watanzania wote, sidhani kama ni busara nikae nayo kimya au nipeleke tu barua, na ukizingatia hili chama letu ni kubwa sana. Sasa hata wakati wa mchakato ule watakaofanya maamuzi ni wanachama wa nchi nzima, wawakilishi wa nchi nzima. Kwa hiyo nikasema nilivyopeleka barua kwenye ngazi husika, pia niseme nia yangu kwa Watanzania wote na hata wanachama wenzangu wajue kwamba nina nia hiyo na tayari nimeitangaza, kwa sababu ninadhamiria hivyo na nitasimamia hivyo. Kwa hiyo nasubiri mchakato wa chama ufanye kazi yake.
Kwa.
12, miaka 7 iliyopita, kabla sijaingia katika chama changu hiki cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambapo ni miaka 7 sasa hivi iliyopita niligombea. No, sasa itakuwa ni 8 kwa sababu mwaka 2012, 9, mwaka 2012 ndio niligombea hiyo nafasi, lakini mimi niliingia Chadema mwaka 2013 Julai. Kwa hiyo ni miaka 7 iliyopita ambapo sasa niko Chadema sasa hivi na naendelea kuwa nani Chadema kwa sababu ninaamini katika mabadiliko ya kweli, kwa sababu mimi mwenyewe namaanisha mabadiliko na ndio nataka kusimamia. Kwa sababu mimi pia napenda kuelimisha kidogo kwa sababu ya taaluma yangu. Ukweli ni kwamba swala la muda nani awe, kwa sababu kwanza uongozi hauhusiani na jenda. Nataka kuwakumbusha, uongozi unasimama kama uongozi, kwa sababu sio kila mwanamke ni kiongozi, na wala sio kila mwanamume ni kiongozi, sio kila kijana ni kiongozi, wala sio kila mzee ni kiongozi. Uongozi unasimama kama kiongozi. Kwa hiyo haijalishi. Kwa hiyo tuweze kusema ni kwa sababu fulani alikuwa, sio kwa sababu fulani. Unatosha, mimi natosha. Nimesimama, nimekuja kwenu Tanzania kutangaza hii nia kwa sababu ninatosha kuwa kiongozi wa kuliongoza taifa, sio kwa sababu ya wanawake. Lakini Watanzania wajisikie fahari kwamba kwanza ninatosha, lakini pia ni mama. Wajisikie fahari na watu, tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini vinginevyo sio inahusu kwamba awe nani awe, ni kwamba huyu yuko madhubuti, je, atatuvusha? Hilo ndo la msingi. Jenda haihusiani, kwa sababu mwanamke wa mtu haumsaidii mtu, cheo cha mtu akisaidii, hicho ni cheo chako. Umenielewa? Ndio maana umeona mimi sikutaka hata kutafuta nafasi zozote, kwa sababu nimesema najiandaa kwa nafasi hii, period. Kwa hiyo haisaidii jenda, haisaidii sijui cheo, sijui urefu wa mtu, ufupi. Hayo Watanzania haiwasaidii. Wanachokitaka, unataka kuwafanyia nini?